Wa Dodoma na ni mkazi wa Dodoma, nimepata fursa ya kuja kujumuika na nyie. Nawapongezeni sana. Na mawili tu. La kwanza ni kutumia hadhara hii kukanusha habari ya Jamhuri. CCM kazi safi Bashiru. Si kweli. Msimamo wa chama unapotolewa unatolewa kwa maandishi na unakuwa umepitia kwenye vikao, na hakuna kikao kilichowahi kukaa tangu CCM imeundwa, sio hiki cha wakati wa uongozi wangu, kujadili ripoti ya CAG. Hakipo. Kwa hiyo nawatahadharisheni sana wanahabari, wakati tunasherehekea masuala ya mawasiliano, ni vizuri kuzingatia maudhui, misingi ya ukweli na pia kuzingatia maslahi ya nchi, kwa sababu mijadala inaweza ikapotosha jamii au ikajenga jamii. Kwa hiyo na mimi nachomekea hapa hapa kabla hili jambo halijazagaa. Yote yaliyoandikwa humu ni sahihi, kasoro kichwa cha habari tu. Na ninajua msukumo wa kichwa cha habari ni kuuza. Sasa mimi siko sokoni. Na waombeni wanahabari tujadili masuala ya kimaendeleo, na vyombo vyetu hivi, simu, redio, television, ni vyombo muhimu sana kwa ujenzi wa taifa letu. Ndivyo tunavyopata mahubiri ya viongozi wetu wa dini, ndivyo tunavyopata maudhui na ujumbe mzito kwa wasanii wetu, ndivyo tunavyounganishwa sisi wanasiasa na wananchi. Kwa hiyo uwekezaji huu lazima utuweke katika mazingira ya kujenga utamaduni wa kutumia vyombo hivi vizuri sana, na hasa kuzungumza maswala kuliko kuzungumza watu. Kwa hiyo nawashukuruni sana na wahimizeni TCRA na vyombo vyote vya udhibiti muendelee kutusaidia kama taifa. Utamaduni wetu unaweza ukaimarika kupitia vyombo hivi au ukavunjika. Umoja wetu unaweza ukaimarika au ukavunjika. Viongozi wetu wanaweza wakaimarishwa au wakachonganishwa na umma. Vyombo hivi ni kama msumeno, ni kwa namna unavyovitumia. La pili, CCM inaendelea kukusanya maoni kwa wananchi kupitia shughuli kama hizi ili tuboreshe sera zetu na ilani yetu, na tuko katika mchakato wa kutathmini ilani yetu ambayo itakamilika mwaka kesho, na kwa kupitia mikutano kama hii ndivyo tunavyojifunza maeneo yapi tunaweza tukaboresha katika kuunda sera nzuri za maendeleo. Na sekta ya mawasiliano ni sekta muhimu sana katika ilani yetu. Na mimi kama katibu mkuu na viongozi wenzangu tunapata taarifa nyingi kupitia vyombo hivi. Mimi napata habari kupitia kwenye message kila siku na zinasaidia sana. Tunapigiwa simu na wananchi, tunawasiliana viongozi sisi kwa sisi, na ninahimiza viongozi tutumie hasa simu kuwasiliana na umma. Tuweke simu zetu wazi. Ni vigumu, lakini tujitahidi kadri inavyowezekana, kwa sababu wananchi wameanza kupata mwamko kuwasiliana na viongozi ngazi zote kuhusu shida zao. Na mawasiliano ni mali, mawasiliano ni rasilimali, mawasiliano ni maendeleo. Nawashukuruni sana.